Mheshimiwa Waziri, kwenye ziara yako tulipokea maelekezo utakwenda moja kwa moja kutembelea katika eneo hili la kihistoria ambalo lipo katika kijiji cha Masonya, kilomita chache kutoka hapa tulipo. Mheshimiwa Waziri, uhuru wa nchi ya Msumbiji hauwezi kuelezwa bila kumtaja hayati Samora Machel na bila kuitaja nchi ya Tanzania, nchi ya uongozi chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hata hivyo, Watanzania wengi na pia Wanamsumbiji wengi wa kizazi cha sasa wanapoteza kumbukumbu kuhusu nafasi ya Tanzania katika harakati za ukombozi wa nchi hiyo. Mheshimiwa Waziri, mwaka 1966 serikali ya Tanzania iliwapokea wapigania uhuru kutoka Msumbiji na kuwakabidhi eneo la Masonya ambapo kwa sasa yamebaki kama maeneo ya makumbusho. Baadhi ya makumbusho yaliyopo ni kama ifuatavyo. Moja, tuna nyumba zilizotumiwa na viongozi wanaharakati, nyumba ya hayati Samora Machel na nyumba ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mbili, tuna majengo 11 ambayo kwa sasa yanatumika kama madarasa ya wanafunzi. Tatu, jengo moja la mawasiliano aliyotumia hayati Samora Machel. Nne, ukumbi wa semina uliotumiwa hayati Samora Machel kutoa mafunzo mbalimbali. Tano, eneo la mnara ulipofanyika mkutano wa wanawake wa Msumbiji tarehe 16 Machi 1973. Sita, eneo lililokuwa na maandaki. Na saba, eneo lilipowekwa bendera ya Frelimo. Mheshimiwa Waziri, mwaka 1975 baada ya uhuru wa Msumbiji kutangazwa, kambi ilivunjwa na wanamsumbiji walirejea nchini kwao. Kuanzia mwaka 1975 hadi 1986 eneo hili lilibaki bila matumizi yoyote, na hatimaye mwaka 1990 uongozi wa wilaya ya Tunduru uliamua kuliendeleza eneo hili kwa matumizi ya kuanzisha taasisi ya elimu kupitia mfumo wa maendeleo ya elimu ya Tunduru, Tunduru Education Trust Fund, na hatimaye kuanzisha shule ya sekondari Masonya mwaka 1994 na kuanza usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Lakini mpaka muda huu tunaongea shule hiyo ina wanafunzi mpaka kidato cha sita. Mheshimiwa Waziri, majengo haya yanakabiliwa na changamoto ya uchakavu na hivyo kuhatarisha kupotea kwa kumbukumbu hizi muhimu. Pia mwingiliano na jamii inayotuzunguka shule unasababisha ugumu wa maeneo haya kuhifadhiwa kutokana na wananchi kuingia katika maeneo haya ya shule. Tunaiomba serikali kuweka uzio eneo la makumbusho haya muhimu ya kihistoria katika taifa la Tanzania na nchi ya Msumbiji.
Napongeza sana halmashauri ya Tunduru. Maelezo niliyoyakuta kwenye taarifa yenu yanaonyesha ni namna gani tayari mnatambua na kuthamini maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa kurudisha somo la historia kwenye mashule yetu. Somo hili litahitaji dhana za kufundisha watoto wetu, na moja ya dhana kubwa ni kuwapeleka vijana wetu kwenye maeneo yanayoonyesha kumbukumbu za historia. Na historia iko historia ya ndani ya nchi yetu, lakini ipo historia kubwa sana, mchango wa nchi yetu katika kukomboa bara la Afrika. Asilimia kubwa ya historia hii haiko mahali pengine kwenye bara hili la Afrika bali hapa nchini. Kwa nawapongeza wananchi wa Tunduru katika historia ya kulikomboa bara la Afrika. Historia kubwa ipo hapa Tunduru pamoja na maeneo mengine nchini. Na nyinyi wana Tunduru kupitia halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya, nawapongeza kwa kutambua haya maeneo na kuanza mkakati. Na nimepata maombi yenu kwamba maeneo haya tutenge budget tuyaendeleze ili yasiweze kuvamiwa na kupoteza hiyo historia. Nimefurahi kuona hata halmashauri mmepanga kuweka budget ya kutunza maeneo haya, na sisi wizara niwahakikishie kadri inavyowezekana katika bajeti zetu tutahakikisha bajeti ambayo mmeandaa nyinyi na sisi tunadunduliza katika hiyo bajeti kuhakikisha maeneo haya tunahifadhi kwa ajili ya historia ya kizazi, watoto wetu wa sasa pamoja na vizazi vijavyo. Kwa hiyo maeneo yote nchini ambayo yana historia ya ndani, namna tulikotoka kama nchi, mahali tulipo, lakini mchango wa nchi yetu katika kukomboa bara la Afrika, hayo maeneo tumeyabainisha, na sasa niko katika ziara ya kuhakikisha tunaenda kwenye haya maeneo. Halmashauri ambazo zinazembea hatutazipa pongezi kama Tunduru. Sana sana nitakasirika sana